Mambo vipi? Najua utakuwa uko poa na unasubiri kupata story mbalimbali na nzuri ambazo zinaendelea kutrendi sasa hivi, lakini nataka kukuletea habari ya Amber Lulu pamoja na Harmorapa. Najua utakuwa umeisikia kupitia hapa hapa Trend TV, lakini nataka kukuletea zaidi ambacho kimejili. Kama tunakumbuka kuwa ni mwezi, na miezi michache au ni siku chache tangu Amber Lulu kujifungua mtoto wake wa kike ambaye anaitwa Aliana, na alitangaza hadharani kwamba tayari ameshajifungua mtoto huyo. Lakini pia shangwe zilikuwa nyingi na watu wengi walikuwa wakitamani kujua kwamba ehe, jamani mtoto anafananaje, yukoje, hivyo babake ni nani. Lakini baada ya muda au siku kupita, Amber Lulu aliweza kushare kwenye akaunti yake ya Instagram picha ya mkaka ambaye anafahamika kama Boshen, na ndo anafahamika kama mtoto wa Amber Lulu ambaye anaitwa Aliana. So stories zilikuwa nyingi sana, oh sijui nini. Si unajua Watanzania hawapiti na kitu. Kwa hiyo stories zilikuwa nyingi sana, lakini Amber Lulu aliweza kushare na sisi baba wa mtoto wake huyo ambaye hakuweza kumuonesha sura yake. Lakini mtoto huyu amekuja na neema kubwa sana. Mtoto ameweza kuwa ambassador wa sabuni pamoja na mafuta ya nazi. Sabuni ni za watoto za kuogea pamoja na mafuta ya nazi. So mtoto amekuja na baraka nyingi na baraka nzuri sana. Ameweza kuleta mafanikio makubwa sana kwa Amber Lulu na ameanza na vitu vikubwa, yani nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo Amber Lulu ameshaanza kula dili kutokana na mtoto wake huyo. So kwa kupitia sabuni hizo na mafuta hayo, Amber Lulu akaweza kuonyesha picha ya mtoto wake ambayo imepigwa kama tangazo la sabuni hizo pamoja na mafuta. Kwa hiyo watu wengi walikuwa surprised kuona, he, jamani, kumbe mtoto Amber Lulu ndo huyu. Kiukweli ni mtoto mzuri, anavutia, ana nywele nzuri. Lakini Watanzania wakaanza, kama unavyojua, wameanza kumfananisha mtoto na baadhi ya watu, kuwatagi, kusema, yani kufikia mpaka kumkufuru Mwenyezi Mungu kwa kusema kwamba mtoto sijui yukoje, yani unajua zile. Lakini kwa jinsi ambavyo mtoto tunamuona ni mtoto mzuri sana, lakini kila mtu na jinsi ambavyo ameumbwa na anavyoona na jinsi ambavyo yeye atajisikia kuongea. Lakini Ariana ni mtoto mzuri, anavutia, ana nywele nzuri, ana sura nzuri, na yule bado ni mdogo. Hatuwezi kujua anavyozidi kukua atakuwa na muonekano gani, lakini ni mtoto mzuri na anavutia. Lakini Watanzania wamekuwa ni watu wa kumshambulia mama mtu tangu kuonyesha sura ya mtoto wake, kwamba wanasema Amber Lulu alikuwa akinywa sana pombe, akinywa bia, akinywa nini, akitumia vilevi, labda pengine ndio maana mtoto wake amemzaba na matatizo, lakini si mtoto ambaye ana matatizo yoyote. Lakini zaidi kama ambavyo nimesema, watu wakaanza kumfananisha mtoto huyu na baadhi ya watu. Unajua kama ambavyo nimesema kwamba watu wakafikia paka stage ya kukufuru, kuanza kumfananisha mtoto na marehemu Mzee Jengua, kumfananisha na Harmorapa, kuanza kumtag na nini. Unajua, yani watu wengi sana wameweza kumfananisha naye. Lakini zaidi pengine watu wanafikiria pengine vilevi ambavyo Amber Lulu alikuwa akitumia labda vimeweza kumwathiri mtoto wake. Lakini ukimwangalia mtoto yule hana matatizo yoyote, lakini watu tu wamejisikia wa kuongea jinsi ambavyo wanaongea. Na kiukweli mtoto amefanana na babake ambaye Amber Lulu aliweza kumpost kwenye akaunti yake ya Instagram, ambaye anafahamika kama Boshen, naye ni mwanamuziki wa hip hop. Lakini baada ya watu kumfananisha mtoto huyu na Harmorapa, Harmorapa akaamua kupost kwa kupitia akaunti yake ya Instagram kwa kuandika kuwa mtoto yule ni wa kwake, ile damu ni ya kwake, lakini alitofautiana na mama wa mtoto, hakuweza kuhudumia mtoto kwa mtoto amepewa mtu mwingine, lakini damu ya mtu haiendi bure. Yaani ameandika maneno mengi sana kwenye Instagram yake kwamba yuko tayari na nini na nini kuendelea kumlea mtoto yule, mtoto ni wa kwake kabisa, na akaanza kuposti picha za muda mrefu ambaye alikuwa amepiga na Amber Lulu. Nyingine kama vile anambusu kwenye tumbo, kuna nyingine ambazo amepiga picha nyingi sana, zinaonekana ni picha za muda mrefu sana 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 sana. So kwa kupitia hiyo watu wamezungumza kuwa pengine Harmorapa anatafuta kiki baada ya watu kumfananisha na mtoto yule, ama inawezekana ni kweli kutokana na picha ambazo zinaonekana labda pengine Amber Lulu ameshawahi kumdate Harmorapa. Tunafahamu kuwa umaarufu wa Harmorapa umekuja ni baada ya kufananishwa na msanii Harmonize, yani kujifananisha na msanii Harmonize, na ndio maana unaona hata jina lake Harmorapa limetokana na jina Harmonize, na hata mwenyewe Harmonize alikuwa anapenda kufananishwa na Harmorapa. So stories zimekuwa nyingi nyingi sana, lakini baada ya yote haya Harmorapa ameweza kufanya interview na baadhi ya vyombo vya habari na kusema kuwa yule mtoto ni wa kwake na yuko tayari kufanya DNA, na yani amezungumza vitu vingi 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 sana. Amekuwa akifanya interview na media Baadhi na ni nyingi sana ambazo amefanya nazo, na hichi kitu kimeweza kutokea jana tu, lakini ameweza kufanya interview na media nyingi nyingi sana. So baadaye Amber Lulu akafanya interview na Wasafi TV na akaweza kuonyesha hisia zake kwamba ameguswa, akalia sana, akasema kwamba hakuwahi kuwa na mahusiano na Harmorapa na hajawahi kufikiria hicho kitu, pengine alikuwa akimchukulia kama rafiki ama mshikaji, lakini ameweza kumdhalilisha na atachukua hatua za kisheria kutokana na ile ambalo sasa hivi linaendelea. Kwa hiyo baada ya Amber Lulu kufanya interview hiyo, bado Harmorapa akaendelea kufanya interview na akaweza kuitwa na mtangazaji kutoka Wasafi TV kwa ajili ya kufanya interview. So baada ya kukutana pale kwa ajili ya interview, kumbe mtangazaji huyo alikuwa ameshawasiliana na Boshen ambaye ni baba wa mtoto Ariana pamoja na Amber Lulu na baadhi ya watu. So akawa amefika pale kwa ajili ya kusolve kwamba inakuwaje, mzee unatafuta kiki kwa ajili ya watoto wa watu, unamchafua na hivi na hivi, unafanya watu wanamsema, unajua zile. Kwa mambo yakawa mengi, akawa anaambiwa sasa aseme kwamba mtoto yule sio wa kwake mbele ya media, akane. Na kweli Harmorapa akaweza kukana, lakini alikuwa ni mtu ambaye anaogopa, yani ni mtu ambaye anahofia hofia kwamba he, kitu gani kitatokea. Lakini kwenye zile clip au kwenye zile video hatukuona kwamba Harmorapa ameweza kupigwa au ameweza kufanya kitu chochote. Lakini si mtangazaji wa Wasafi tu ambaye alikuwepo hapo, hata Soudy Brown kutoka Clouds Media pia alikuwepo hapa kwa ajili ya kumfanyia interview. So baadaye kulikuwa na vuta ni kuvute huku huyu huku huyu, yani kulikuwa na kutaka kutokea purukushani purukushani fulani, lakini mambo yakaenda sawa. So baada ya kufanya hivyo vitu vyote, kukana kwamba mtoto huyo sio wa kwake, hajawahi kutoka na mama mtu, hajawahi kufanya vitu kama hivyo, baadaye wakamwachia. Lakini baada ya kumwachia tena, Harmorapa akaweza kujirecord video na kusema kwamba Ariana ni mtoto wake wa damu, lakini pia wamemdhalilisha kufanya vitu vyote hivyo, lakini mtoto ni wa kwake. So stories zilikuwa ni nyingi sana sana, na akaita waandishi wa habari leo kwa ajili ya kufanya press yake.